Niwasihi muendelee kuwa na tabia hiyo njema ya kufanya kazi kwa uaminifu, kufanya kazi kwa uadilifu, kwa kujali kwamba kila kifaa kimenunuliwa na pesa ambayo imelipwa na Watanzania, na Watanzania wamelipa pesa hii ili ifanye kazi hii. Kwa hiyo kila Mtanzania anatamani kuona pesa hii inaingia kwenye jengo. Wale wote ambao mlikuwa dhamana ya usimamizi, simamieni uadilifu kwenye pesa ambayo inalipwa kwenye miradi hii. Na kwa kuwa tunawalipa wakandarasi, tunachofanya hapa ni kuwafanya wakandarasi wafanye kazi yao vizuri bila kuingia kwenye hasara, kwa sababu tunatamani pia wakandarasi wetu wanufaike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anataka kuona ukamilishaji wa majengo haya kwa haraka ili watumishi waliopanga panga huko kwenye majengo mbalimbali waje sasa kwenye ofisi zao maalum. Na hili, waheshimiwa mawaziri, mko hapa, hata kama hatujakamilisha majengo haya, agizo la watumishi wote wa serikali kuja Dodoma linabaki pale pale. Makao makuu ya serikali ni Dodoma na watumishi wa serikali watakuwa Dodoma. Bado kuna wizara chache sana zina watu wamebaki Dar es Salaam. Mawaziri, nawaagiza hakikisheni watu wenu wote wanakuja Dodoma, na watakuja hapa, watakaa huko ambako wengine wanakaa kusubiri majengo yanakamilika. Kwa kuendelea kukaa Dar es Salaam, gharama za uendeshaji ni kubwa. Gharama za uendeshaji ndani ya serikali ni kubwa. Unalazimisha viongozi wakuu wasafiri tena kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwenda kuona tu shughuli zinaendelea Dar es Salaam. Hapana, tusiingizie mzigo serikali kwa wengine kuacha wamekaa huko, alafu wawezeshe vijana viongozi wakuu wao wanasafiri huko na huko. Kwa agizo hili litekelezwe, na tulishatoa na barua nilimwagiza katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu awaandikie makatibu wakuu wasimamie watu wao wote wanahamia Dodoma. Agizo hilo linabaki pale pale. Makao makuu ya serikali yako Dodoma. Kwa mawaziri tena tusipeane kazi ya kuja kuulizana kwa nini hawa wamebaki huko. Maagizo ya serikali ya serikali. Mheshimiwa Rais amesisitiza wote waje Dodoma. Ndugu zangu Watanzania wenzangu mlioko hapa, dhamira ya serikali ya kuhamia Dodoma kwa maelekezo ambayo tumeyatoa itazingatiwa na sisi watendaji wasaidizi kuhakikisha kwamba watu wetu wote wanakuja hapa kuja kufanya kazi.
Ujenzi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatekelezwa na wakandarasi 9 wa umma na wa binafsi, lakini pia wako washauri elekezi 5 ambazo zote ni taasisi za serikali. Kuhusu performance tuliyofikia sasa hivi tuko kwenye wastani wa asilimia 39 mpaka asilimia 45. Kati ya hizo wizara 4 ziko juu ya wastani huo, ambazo zenyewe ujenzi wake uko kati ya asilimia 50 mpaka 70. Wako wenzetu wa utalii, wako TAMISEMI, wako maji na utumishi. Lakini ziko wizara 16 ambazo ziko ndani ya wastani huo niliozungumza. Lakini pia ziko wizara 4 na majengo 4 ambayo ziko chini ya wastani, lakini ujenzi wake unaendelea vizuri, ila ni kwa sababu tu ujenzi wake ulichelewa kwa maana ya kusaini ile mikataba. Kazi inayoendelea sasa hivi ni ufungaji wa nondo na slab, na wakandarasi wengi wako kwenye sehemu ya ghorofa ya 5, ya 4 na ya 5. Na wastani majengo haya yana urefu wa ghorofa kuanzia 6 mpaka 8.